Habari za wakati huu ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, nikukaribishe katika taarifa hii kutoka hapa Temeke TV. Utakuwa nami msomaji wako Priska Kikoti. Karibu. Mkurugenzi wa Manispaa Temeke ametoa ufafanuzi kuhusiana na ushuru wa tozo za vibali vya burudani mbalimbali zinazofanyika katika Manispaa ya Temeke. Tozo hizo zipo kwa mujibu wa sheria ndogo za Manispaa ya Temeke. Ametoa ufafanuzi huo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam.
Kuna ushuru mbalimbali ndogo ndogo ambazo tumeziweka katika manispaa yetu. Ushuru zile za kwenye sherehe. Na nimeona waandishi wa habari wakinipigia huku na huko. Ni kweli kabisa. Ni utaratibu na hizo ni sheria na hizo hayo malipo yamepitishwa kwenye vikao vyetu vya halmashauri, kwenye management yetu tukadiscuss, tukaipeleka kwenye finance ikapitishwa, tukaipeleka kwenye baraza ikapitishwa, na tukapeleka kwenye higher authority ikapitishwa kama sheria ndogo. Na hizo ni sheria zetu tunazo hapa. Labda hapa niseme tena kidogo, kwa sababu hapa ndipo tunapozungumza swala la kuongeza mapato. Na ndugu waandishi wa habari, labda watu wengine wa Tanzania hawajafahamu, lakini wananchi wa Temeke wanafahamu. Na ndio maana wananchi wa Temeke hakuna aliyelalamika, lakini waandishi wa habari mlikuwa mkipiga simu na watu wakubwa walikuwa wamekuwa wakiulizia. Labda nifafanue zaidi kidogo kuhusu hizi ambazo tumezielekeza kwamba shughuli za harusi, shughuli za whatever, kitchen party, mikusanyiko, kwamba watu walipie. Na hiyo mliona 50,000 ambayo inatembea mnairusha kwenye mitandao ni kwamba ni kweli, lakini sio 50,000 ndio italingana na kiwango cha mahali ambapo unafanyia sherehe. Kwa mfano, watu wengi wanakuwa wakiuliza habari ya unyago kwamba hata unyago, mkurugenzi, inakuwaje hata unyago unatoa fedha kwamba watu walipe? Nataka kuambia kwamba unajua watu hawajajua. Unapozungumza Dar es Salaam, unapozungumzia Temeke, Dar es Salaam ndio Uswahili upo Dar es Salaam. Yaani culture ya Kiswahili unaikuta Dar es Salaam. Na which we are praising on that. We are very happy with that culture. Kwa sababu ndivyo tulivyo watu wa Temeke. Unapozungumza swala la unyago, watu wanafikiri unyago ni kitu cha watu wawili watatu. Temeke kuna makabila aina yote unayoona Tanzania hapo Temeke. Kuna watu mpaka sasa hivi wanaendekeza, sio wanaendekeza, ndio utaratibu wa maisha ya Kiafrika. Wana programu ya unyago. Utakuta hapa matenti yamefungwa wiki nzima, watu wanafanya unyago. Kuna ngoma nyingine inaitwa Fagio, watu wanaweza kacheza huko wakakodisha matarumbeta, wakaenda mtaa mwingine siku nzima kwenda kupiga matarumbeta kwa ajili ya kumsuta mtu fulani. Umewahi kuiona hiyo? Temeke ipo. Watu wanakodi matarumbeta, wanaenda kumsema mama mwenzake labda siku nzima kupiga matarumbeta hapo na kucheza muziki. Sasa wananchi wengine wanasumbuliwa. Wananchi wengine wamekaa hapo, wanakerwa na hizo kelele. Lazima uzilipie hizo kelele. Hakuna starehe isiyokuwa na gharama. Nafikiri mnanielewa. Wewe ukitaka kwenda kwenye starehe yoyote, wewe lazima gharama ikutoke. Haiwezekani wewe unafanya sherehe, unafurahisha watu wanacheza muziki, na hiyo fagia ndio imekuwa mbaya zaidi kwa sababu walikuwa na, yani akina mama wanavaa nguo zile, wanafika mahali kwa kifurahisha kabisa, wanavaa madera na tukazipiga marufuku hapo. Wanavaa madera wanapandisha juu na huku utakuta hajavaa nguo nyingine. Na hayo ndio yaliyofanyika Temeke. Sasa uniambie yote yanafanyika alafu tuseme we ruksa kwa amani kabisa usilipe. Utalipa. Hakuna starehe yoyote isiyokuwa na gharama. Nyie waandishi wa habari mnajua
Pia mkurugenzi alisisitiza wafanyabiashara kuhakikisha wanalipa kodi, wakiwemo wamiliki wa viwanja mbalimbali vya michezo ikiwemo uwanja wa Azam Complex na uwanja wa Taifa, na kusema kuwa atafunga viwanja hivyo endapo kama watashindwa kulipa kodi wanazodai.
kwamba kwanza kuna kuchafua mazingira. Wewe nenda hapo uwanjani hapo. Mpira ukiisha hapo na hata hao uwanjani hao walikuwa walipi service levy. Nimewaandikia barua kwa uwanja wa Taifa, wanakwenda kulipa service levy. Wasipolipa huo uwanja nitaufunga. Na muandike kabisa hiyo. Wasipolipa hiyo service levy, iko siku wanasema si Simba wanacheza si na Yanga, si wanacheza na taifa gani huko, nitafunga huo uwanja. Uwanja huko Temeke uko chini yangu. Lazima ulipe kodi. Na uwanja huo hawajalipa tangu wameanza kucheza mpira hapo, tangu uwanja umefunguliwa. Nimeshawaandikia barua, sio hao tu. Azam nimeshawaandikia barua, Sabasaba nimewaandikia barua, na wengine nani?
Na kule bandari walikuwa walipi service levy, watalipa. Serikali imejenga uwanja, imewakodishia watu wa nini? TFF hawalipi kodi, huo uwanja naenda kuufunga. Nasema kweli, mchana hivi saa 4 na dakika 20, na huu ujumbe muupate kabisa, saa 4 na dakika 20, huo uwanja siku ya mechi muhimu naenda kuufunga. Ndio watajua kwamba kuna mkurugenzi Temeke. Haiwezekani, sheria inatamka wazi. Kazi yoyote inayohusikana na fedha na ukusanyaji wa mapato, lazima wewe unayekusanya mapato ulipe service levy. Uwanja wa Taifa walipi service levy. Nataka nikwambie mwaka huu, nataka wakati tunamaliza mwaka watu tuulizwe kwa nini mmekusanya zaidi, lakini sio watu wengine ndani tena kwenye macho yangu hawakusanyi fedha, hawalipi kodi. Service levy uwanja wa Taifa, nimeshawaandikia barua, nimewapa siku 30, hawajalipa. Starehe yoyote ina nini? Ni gharama. Haiwezekani pale ndani watu wanashangilia, kumbe service levy watu hawalipi. Alafu ukitaka kuja kuangalia mpira hakuna anayekuja na helikopta, na hakuna anayeangalia mpira kwa helikopta. Wote wanashuka chini, wanapita kwenye ardhi ya Temeke, wanaingia uwanjani, wanaacha uchafu, wanachafua, wanaondoka. Kote huku nje ukiangalia uwanja wangu huku, barabara kote kunakuwa uchafu mtupu. Na watu wanaingia uwanjani wanasherehekea. Wewe unazungumza swala la hilo wananchi, zungumza na hilo basi, uliza na hilo. Watu wanaingia uwanjani humu hawalipi. Huu uwanja huu haujalipa service levy tangu umeanza. Nimewaandikia barua, wasipoleta Azam the same. Azam wameonyesha nia, wanakuja kulipa wiki hii. Wao wasipolipa huo uwanja na ufunga, na mimi ndio mkurugenzi, naitwa Mwakabibi, nitaufunga.